Bata limekuwa linaendelea kuwa nene kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na hii imedhihirisha kwamba penzi lao limeendelea kutaradadi na watu huenda wakasubiri sana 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 Diamond pamoja na Zuchu kuachana, kwa sababu wametokea pale Kahama last week wakiwa, yani weekend iliyomalizika wiki hii hapa, wakiwa wanatokea pale Kahama kuelekea Dar es Salaam. Maisha yao pia yakawa yanaendelea ya bata, ikiwa wakawa wametoka wameshikana mkono Diamond pamoja na Zuchu wanaelekea kwenye jeti yao wakiwa wanaelekea pale Dar es Salaam, ambapo Diamond akiwa amemshika mkono Zuchu wanaingia pia kwenye hiyo jet. Na mwisho wa siku pia Diamond ameshare kupitia akaunti yake ya Instagram pale kwenye Insta story, na ameshare pia hiyo hapo clip ambayo ameongozana na huyo mpenzi wake ambaye ni Zuchu. Kwa hiyo kama kuna watu walikuwa wanasubiri kwamba Diamond atakuja kuachana na Zuchu, basi ujue atasubiri sana ama watasubiri sana. Hii inadhihirisha na iko wazi kutokana pia na haya mambo ambayo pia yamekuwa yakiendelea kutokea. Unajua wakiwa pale Kahama pia kuna jambo ambalo Diamond alikuwa amelizungumza wakiwa stejini, ikiwemo swala zima pia la kumuomba Zuchu amzalie, umeona, akiwa anaomba akiwa public na hawazi lolote pia juu ya swala hilo pia la kumuomba Zuchu amzalie. Lakini pia hizi hapa video clip ambazo pia Diamond hiyo video clip aliyoiposti wakiwa wanaenda kwenye jet yao kwenda kupanda hiyo jet, wanarudi pale Dar es Salaam, imekuwa pia ni moja kati ya jambo ambalo bado watu wameendelea pia kuwa wanavutiwa na hii couple ya Diamond pamoja na Zuchu. Wanasubiri watu wanapozungumza mambo mengi na watu wanapoongea mambo mengi, na hii ndio maana pia inampa hata jeuri Zuchu ya kuendelea kusalia ama kuendelea kubakia kwake mtu mzima Diamond Platnumz, kutokana pia na the way ambavyo wanaishi. Watu wanaongea ya kwao, lakini pia na yeye Zuchu anafuata ya kwake na anafanya ya kwake, kutokana pia na vile ambavyo huyu mpenzi wake anamjali kimpango wake na anamjali pia kivyake vyake, kutokana pia na haya ambayo yamekuwa yakiendelea na maisha mengine kama yapo. Bata zimekuwa zikiwa mingi sana na bata zinaendelea. Umeona kabisa kwamba imekuwa ni jambo ambalo ni la tofauti tofauti na jinsi ambavyo watu wanadhani ama watu ambavyo wanachukulia. Kama ingetokea Diamond kweli angekuwa labda yuko mbali na Zuchu amuelewi, isingekuwa zinatokea pigo kama hizi hapa. Lakini wapo ambao wanaenda mbali na kuzungumza kwamba anachokifanya Diamond ni kutafuta tu tension na kutengeneza tension ili pia watu waendelee kuwazingatia. Lakini wapo ambao wanasema kwamba kiukweli na kimsingi kabisa Diamond anampenda sana Zuchu na ipo wazi pia anamuelewa ile kinoma noma. Sasa imekuwa ni jambo fulani pia nomo sana sasa hivi kuona mambo zikiendelea kutaradadi na kuona pia mambo zikiendelea kuwa vizuri kabisa kati yao na wawili hawa hapa ambao wapo penzini. Utakumbuka pia pale Kahama huba lilikuwa ni zito sana walipokuwa pia wakiimba kapela wimbo wao unaitwa Mtasubiri. Ilikuwa pia ni kapela ambayo ilipigwa na mafreestyle pale, yale mafreestyle ambayo yalikuwa wanaimbwa, Diamond pia akawa anaimba kuyafuatisha na anaimba pia na kumsifia mpenzi wake uzuri wake, na mwisho wa siku akamaliza kwa kumuomba kwamba amzalie. Sasa wapo wale watu ambao ni wachongaji hawajai acha kuzungumza pia lolote lile pale, ambao pia nao wanazungumzia vitu tofauti tofauti kutokana pia na hiki kitu ambacho wanakizungumza Diamond Platnumz, ambapo ama ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Kwa mfano kuna huyu anaitwa Mudrik, yeye hapa ameandika kwamba wako busy na kiki, wenzao wana perform Ballon d'Or, akimaanisha kwamba Rema the way ambavyo pia amekula shavu la kwenda kuperform Ballon d'Or kwenye zile tuzo za wachezaji ambazo zinatolewa, na mwisho wa siku pia ameperform mbele ya Lionel Messi ambaye amepata tuzo ya mchezaji bora, na hii hapa inakuwa ni tuzo yake ya 8 ambayo pia ameipata ya Ballon d'Or, Argentina huyo hapa ambaye pia alisaidia nchi yake pale nchini Qatar kuibuka na ushindi ama ubingwa wa kombe la dunia. Umeona bana eh? Sasa huyu unaona pia ameandika kwamba yuko busy kufanya kiki, lakini wenzao wapo wana perform Ballon d'Or pale. So hapa anamaanisha mtu mzima Rema ambaye ndo mwakilishi pekee wa Afrika ambaye amekwenda kuperform katika tuzo hizi kubwa kabisa pia za kwenye swala zima pia la mpira wa miguu zinazotolewa ulimwenguni. Umeona eh? Lakini pia kuna wengine ambao wanasifia na wengine pia ambao bado wameendelea pia kuponda, umeona eh? Lakini pia nimeona kuna huyu mwingine ameandika pia wa kwangu peke yangu hawa tena mniache kabisa, yani nawapenda mpaka basi. Nimeona pia Johari Manka yeye ameandika leo haters hawana hata pa kukandia walivyopendeza, yani kwamba Diamond pamoja na mwanadada Zuchu wamependeza sana. Lakini pia nimeona mwingine amesifia hapa kwamba kapo ya mwaka ukibisha bisha kwa hoja. Sasa watu sasa wameendelea kukubali na kuamini kile kitu ambacho kinaendelea kutokea katika penzi hili. Hata swala zima pia la kuitwa King'ang'a Zuchu ni kama linapunguza makali hivi kutokana na the way ambavyo mpenzi wake anamlinda Diamond Platnumz. Kuna muda mtu anasema kwamba Zuchu hata kama pia anaonekana ni king'ang'a, lakini pia hata Diamond ni mmoja kati ya mtu ambaye anampa jeuri, kwa sababu watu wataongea mengi, watu wanabonga mengi, lakini mwisho wa siku anarudi tena kwa mpenzi wake na maisha mengine yanakuwa yanaendelea vizuri kabisa na vitu vingine kaa hivyo hapa. So imekuwa ni jambo fulani hivi normal tu sasa hivi ambalo limekuwa likiendelea kuhappen na limekuwa likiendelea kutokea kutokana pia na hizi mambo ambazo zimekuwa zinaongelewa sana juu ya mapenzi yao, juu ya penzi la Diamond pamoja na Zuchu. Sasa walivyokuwa wanatoka pale Kahama weekend iliyomalizika hii, hizo video clip ambazo pia zimepostiwa ama hiyo video clip ambayo imepostiwa, Diamond akiwa amemshika mkono Zuchu, wanazungumza, wanacheka, wanaelekea kwenye jet yao kwenda kuipanda ili pia watue Dar es Salaam. Ni kama pia imekuja kuzima kelele za watu walizokuwa wanaziongea ama watu ambazo wanaziongelea, na hata umeona pia baadhi ya watu kwenye comment ukiangalia wanavyozungumza sasa hivi ni kama vile wanaendelea kupongeza. Wapo ambao pia wanaita hii hapa ndo best couple all the time, umeona bana. So imekuwa ni jambo ambalo pia wengi wanalisifia na kulisifu na kulipa pia sifa za kutosha kabisa na mambo mengine kaa hizo hapa. Kama ulikuwa ufahamu pia Diamond pamoja na Zuchu ni moja kati ya watu ambao wametupiwa maneno mengi sana, especially Zuchu. Zuchu ametupiwa maneno mengi na ameitwa maneno mengi, majina ya kashfa, kwa mfano kama king'ang'a wa taifa, bado anaitwa hivyo. Sasa kama inafikia hatua Zuchu anaitwa hivyo, lakini pia mpenzi wake bado ameendelea kukaa naye karibu, unafikiri inaweza ikawa rahisi Zuchu kuamua kuachia ngazi kwa Diamond Platnumz? Hii itakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu pia tumeona bado ni nguvu ni kubwa na wanategemeana pia katika power. Yani power ya Diamond inamtegemea pia, inamfanya Zuchu pia aendelee kuwepo kwa Diamond Platnumz kutokana pia na baadhi ya vitu ambavyo anafanyiwa Zuchu kama hivi hapa pia kuwekwa karibu. Umeona Diamond amekuwa ni mtu ambaye pia anashare sana video clip za Zuchu akiwa na Zuchu kupitia Insta story yake pale na mambo mengine kama hizo hapo. Kama ulikuwa ufahamu na ni jambo gani ambalo linaendelea ama vitu gani ambavyo vinaendelea hapa town sasa hivi kuhusiana pia na celebrities wetu, mimi nikwambie tu basi mwisho wako wa kufahamu umefikia ukingoni. Sasa hivi utakuwa unaendelea kufahamu, ila tu endapo ukawa umeifuatilia ama unaifuatilia Marjo Media, ambayo pia inakufanya wewe mfuatiliaji wetu pia upate mastori mob ya kutosha kabisa kupitia hapa hapa. Kwa hiyo kama bado hauja subscribe, make sure umefanya hivyo kusubscribe ili tuweze kwenda sawa zaidi sisi pamoja na wewe. Mimi naitwa Mshomari, mtoto wa dada.